Nimeona matusi mengi sana baada ya posti hii ya Mwijaku, na tunafahamu kwamba Mwijaku mara nyingi amekuwa akijiita kipenzi cha Watanzania na mara nyingi pia amekuwa akichambua, akizungumzia sana wasanii. Tunafahamu yuko timu gani, yuko timu Konde Gang na amekuwa huko muda mrefu sasa. Sasa nimekusogezea hapo story ambayo inamuonyesha IBRAH ametangaza kuachia albamu yake, moja kati ya albamu ambayo nafikiri wengi wanaisubiri kwa hamu. Hasa Mwijaku ameenda mbali sana na matusi yamekuwa mengi kutokana na hiki ambacho ameweza kukiweka. Mwijaku bana akachukua picha ya IBRAH ambayo anaonekana hapo, lakini pia akachukua na picha ya Rayvanny, alafu akaandika A ni IBRAH versus B ni Rayvanny, alafu akasema nani mkali kwa sasa? Sasa hapo ndo matusi yalipoanzia kwamba anamshindanisha IBRAH na Rayvanny, yani kati ya IBRAH kutoka Konde Gang na Rayvanny ambaye tayari ana lebo yake ambayo ni Next Level Music, eti nani ni mkali. So baada ya kuona haya matusi yamekuwa mengi, nikatamani kufahamu pia maoni yenu hapa, nanyi mna maoni gani kutokana na hii kitu ambayo ameianzisha Mwijaku? Ni mjadala mkubwa sana ambao kwa sasa umeendelea kuwafanya watu watoe maoni mbalimbali kwamba kati ya IBRAH pamoja na Rayvanny nani mkali. Kwanza uniambie, unahisi Mwijaku amefanya jambo sahihi kumshindanisha IBRAH pamoja na Rayvanny? Moja kati ya vitu ambavyo kwangu mimi naona kama mzani haujakaa vizuri hivi, kwa sababu ukimtizama Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambaye rekodi zake ni kubwa sana. Ana rekodi ambazo tunaziona hata sisi pia. Kwanza ukiangalia rekodi ambayo ameweza kuipata pia huko Boomplay kwa kufikisha wafuatiliaji milioni 100, unajua ni jambo kubwa sana na ni msanii wa kwanza, unajua. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii ambaye mafanikio yake ni makubwa sana. Unapomzungumzia Rayvanny bana, unaweza kusema ni jitu likubwa. Lakini pia kwa IBRAH bado ni msanii mchanga, bado ni msanii ambaye anatamani kujifunza vingi sana kwa wasanii wakubwa kama wakina Rayvanny. Unajua hata unapomtizama Mbosso bado huwezi kumlinganisha na Rayvanny. Mimi ni mtazamo wangu, msije mkanipiga mawe jamani. Unaweza kusema Mbosso hapa, watu wakasema bana IBRAH anajua kuliko Mbosso. Lakini hapa nimekuja kujiuliza swali moja tu, hiki ambacho amekiweka Mwijaku kwamba ni kati ya IBRAH pamoja na Rayvanny kwamba nani ni mkali. Tulikuwa tunatamani pia kufahamu ukali huo kwenye upande upi, yani upande wa mafanikio, upande wa kuimba, au nani ana sauti nzuri, angeweka vizuri. Lakini unaposema IBRAH na Rayvanny nani mkali, lazima ufikirie pia kuna fakta nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukasema kwamba IBRAH ni mkali au Rayvanny ni mkali. Lakini unapozungumzia kwa ujumla in general, bado Rayvanny anabaki kuwa na nafasi kubwa sana kutokana na mapinduzi ambayo ameweza kuyafanya. Lakini pia tumemwona amesainiwa kwenye lebo kubwa sana ya WCB, na baada ya hapo amefungua lebo yake. So bado unaona kabisa ni msanii mkubwa ambaye ana record label yake ambayo inafanya vizuri pia, ambayo ina msanii mmoja. So huwezi kumlinganisha na msanii ambaye yupo chini ya lebo na bado hata hajafikiria kufungua record label yake nyingine, ndio kwanza yuko anapambana na albamu yake ya kwanza. Ukiangalia Rayvanny tayari ana EP za kutosha, umejua ameshafanya EP nyingi sana na ni msanii ambaye nyimbo zake zinapendwa pia. So linaweza likawa ni kosa la jinai, na ndio maana ukiangalia kwenye mtandao wa Instagram huku baada ya post hii ya Mwijaku, watu wengi wamemtukana, huna akili, unajua kwa nini unamlinganishaje IBRAH na Rayvanny? Ni jambo la aibu, yani haipaswi kutokea, hauwezi kufanya hivyo, kwa nini unafanya hivyo? So ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana kwenye mtandao wa kijamii. Nikaona sio kesi nikusogezee hapa na wewe uniambie kwenye sehemu ya comment, kati ya IBRAH pamoja na Rayvanny, kwako wewe yupi ni mkali kwa mujibu wa Mwijaku? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS.